Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na shukran sana popote pale ulipo, na kama ambavyo nimekuahidi kwamba tutakuwa na mjadala mwingine hapa wa moto na ni kubwa sana hii, na kabla hatujazungumza zaidi, hebu tutazame hii hapa, itatupa picha ya kitu ambacho tunakijadili hapa.
Mimi Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kualika mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ushiriki nasi katika kampeni kabambe na endelevu ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Ofisi yangu imeandaa mpango huu kupendezesha mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa sababu ni kitovu cha biashara, ni lango la kuingia na kutoka kwa watalii, kuingia kwa wawekezaji. Mandhari nzuri ya mkoa wa Dar es Salaam itawavutia watalii kuingia na wawekezaji katika mkoa wetu. Mkoa huu ni mkubwa, unachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Mandhari nzuri itasaidia kufanyika kwa biashara nyingi katika mkoa wetu. Tunakuomba ushiriki nasi katika kampeni kabambe hii ya kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Usafi tunaotaka kuufanya ni usafi unaoanzia katika mtaa wako, lakini
Ni Amos Gabriel Makalla huyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza kuhusiana na hamasa ya kusafisha na kupendezesha Dar es Salaam. Na kama ambavyo nimekuambia, mjadala huu ni wa moto. Tuko naye hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Karibu sana mkuu wa mkoa. Na tarehe 4 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku ya kipekee kwa wana Dar es Salaam baada ya kuzindua mpango ule maalum wa kusafisha. Hili wazo lilikuja vipi na linatofautiana vipi na mawazo mengine ambayo yaliwahi kuwepo yakafanywa na wakuu wa mkoa waliotangulia?
Kwanza ni shukuru kwa kupata nafasi hii hapa Azam TV, na nakumbuka kwamba ni TV pia ya kwanza nilipokuja baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa kueleza mipango ya kuwapanga vizuri wa machinga, na nilisema kwamba baada ya zoezi la kuwapanga vizuri wa machinga kitakachofuata itakuwa ni kampeni ya usafi. Na ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa, ni jiji la kibiashara, makao makuu yamehamia Dodoma. Kwa hiyo hapa ndo taswira kubwa ya nchi, kwa maana ni lango. Wafanyabiashara, wawekezaji, watalii wengi wanakuja katika mkoa huu. Kwa hiyo niliona hilo kwamba kuna hadhi ya kuifanya Dar es Salaam kuwa safi, lakini vikwazo vilivyokuwa vinaifanya usafi usifanikiwe katika mkoa wa Dar es Salaam, la kwanza ilikuwa ni ufanyaji biashara holela. Kwa hiyo ukishakuwa na ufanyaji biashara holela, maana yake utashindwa kudhibiti utupaji wa taka, na kila mtu atafanya, na kuna kila maeneo kama ambavyo tulikuwa tunaona vibanda kila sehemu, ukitokea airport mpaka unafika mjini, kila sehemu kulikuwa ni vibanda. Kwa hiyo hata maeneo ya katikati ya mjini Posta, unaweza kukuta sikuona ajabu siku moja kuona kwamba kuna mtu anafukuza jogoo Posta, anataka kumchinja. Kwa hiyo ilikuwa tumefika mahali pagumu. Kwa hiyo mazingira yale yalifanya kuwepo na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo niona kwamba la muhimu la kwanza ili ufanikiwe katika usafi ni kudhibiti biashara holela. Na ndio maana tulikuja na kwamba kuna maeneo matano lazima haya yadhibitiwe. Hakuna kufanya biashara katika mifereji. Watu walijenga vibanda katika mifereji ambayo ndio yanapitisha maji, na ili uweze kufanya kazi nani usafi kwenye mfereji lazima kuwepo hakuna vibanda. Lakini kulikuwa na mtu anapeleka biashara katika njia za wapita kwa miguu ambao ni maeneo ya kutembelea, anatakiwa afanyiwe usafi. Watu walikuwa wanafanya biashara katika road reserve kama hivyo ulivyokuwa unaona vibanda kila sehemu. Lakini pia kuna watu walikuwa wanafanya biashara mbele ya maduka wenzao, kuna kuwepo na msongamano. Lakini pia kwenye taasisi za umma, kila shule unakuta mtu kajenga mabanda, ni hatari kwa watoto wetu. Kwa hiyo kukaa na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo baada ya kuondoka vikwazo, na nitumie fursa hii kuwashukuru wafanyabiashara wote Wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa wa machinga na uongozi wao kwa kushirikiana na ofisi yangu na wakuu wa wilaya wote tuliweza kulimaliza tatizo hili vizuri na limeisha vizuri kwa salama. Sasa ndio maana ukaona tu baada ya zoezi lile kufanyika, mpango uliokuwa unafuata ni mpango wa kufanya usafi, na ndio maana tukatengeneza mkakati wa usafi tulio.
Kabla hujazungumzia mkakati, mkuu wa mkoa, hili la kuwapanga wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wa machinga, umefanikiwa kwa kiasi gani?
Mimi nasema tumefanikiwa, sio nimefanikiwa mimi. Tumefanikiwa kwa sababu ni sisi kama serikali na wafanyabiashara wenyewe. Kwa sababu sasa mimi niseme kwa asilimia zaidi ya 90 tumeshafanikiwa.
Kwa kiasi gani?
Na kadi tunavyoendelea tena, sio jukumu hata la serikali, ni wao wenyewe wameona. Unakuta tu bado mtu anaendelea kuhama yeye mwenyewe kwa hiari, akielewa kwamba hapa sasa ni aibu kuendelea kukaa katika eneo hili.
Na mkuu wa mkoa, hiyo asilimia iliyobaki ni kwa vipi mtaiongeza?
Sisi mpango wetu ni mambo manne. La kwanza ni kwamba mpango endelevu wa kuendelea kuwapanga. La pili, kuendelea kuboresha maeneo ambao wapo. La tatu, kufanya usafi, na la nne, kuhakikisha kwamba maeneo walioondoka hawarudi tena. Mambo haya manne ndio mpango kazi. Ni mpango endelevu, tunaendelea kuwapanga, kuboresha maeneo ambayo wanafanyia biashara, kuendelea kufanya usafi, lakini kuhakikisha kwamba hawarudi tena katika maeneo ambayo walikuwa wakifanya biashara holela.
Nirejee pale kwenye ile swali langu la kuhusiana na huu mpango sasa wa usafi. Kwa nasema unatofautiana vipi na mipango iliyokuwepo nyuma, kwa sababu wakuu wa mikoa waliopita waliwahi kuwa na mipango hii ya kusafisha na kupendezesha jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, kupanda miti kwa mfano, kuweka mazingira vizuri, lakini mipango mingine ikaonekana kama iliishia njiani hivi. Ya kwako hii inatofautiana vipi na hiyo iliyopita?
Unapotaka kufanya jambo, fanya tafiti, tafuta wapi kulikuwa na changamoto, mpango huo ukafeli. Kubwa, unajua unaweza kuwa una mambo mengi sana, unaweza kusema kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Kwa hiyo sisi tumechagua machache ambayo tunataka tuyasimamie. Kwa hiyo la kwanza, mpango mingi ilifeli kwa sababu ya ushirikishwaji. Ili jambo la kuwapanga wamachinga lisingekuwa shirikishi, tusingeweza kufanikiwa, na ingebidi kutokee labda kutumia nguvu wala nini, lakini ni shirikishi. Yaani unaongea na viongozi wa dini, unaongea na viongozi wa kuchaguliwa, madiwani, wabunge, uongozi wa machinga, unaongea na chama chenye serikali. Kwa hiyo mkishakuwa na uelewa na mnapeleka, ndio maana kukaa na mwezi mmoja wa elimu tu, na ndo tukaendelea kutoa. Kwa hiyo mwisho wote watu wanakuelewa. Kwa hiyo uwezi ukaja na mpango, mimi tu labda nikasema na mpango huu, halafu nataka ufanyikiwe. Kwa hiyo mtu akifika akaelewa, usafi unaanza na mimi. Yaani mimi mwenyewe kuwa safi, kuanzia kwenye kaya yangu, nisitupe takataka ovyo, lakini pili nifanye usafi na wananchi wenzangu. Kama unavyoona ile picha, mimi niko nafanya usafi mbele ya katika mtaa wetu. Kwa hiyo ushirikishwaji wananchi ni jambo muhimu, na mimi katika komponenti ya kampeni ya usafi ina mambo 7. La kudhibiti biashara, lakini ushirikishwaji wa wananchi, usafishaji, usafirishaji huko kwenye madampo, upandaji wa miti na mambo mengine yote. Kwa hiyo niseme kampeni zilizopita nyingi zilifeli kwa sababu ya ushirikishwaji wa wananchi. Lakini la pili, elimu. Kwa sababu umma huandaliwi kwa nguvu, umma unapewa elimu ili ujitambue, ili uelewe ajenda iliyoko mezani. Kwa hiyo sisi tumefanya kampeni, na ndio maana niko hapa, ni elimu. Kwamba jamani, usafi unaanza na wewe. Tunataka kuweka jiji letu, mkoa wetu vizuri, watu wanaelewa, usitupe takataka ovyo. Tumeshaweka madustbini hata kwenye magari sasa hakuna tu kutupa takataka, kila gari liwe na dustbin. Kwa hiyo mimi niseme kwamba elimu Ilikuwa ndogo. La pili, ushirikishwaji wa wananchi na kutambua na kuelewa vizuri ajenda ya usafi. Baada ya kuona kwamba kulikuwa na gap hilo, hayo ndo mambo ya mkazo, na ndo maana niko hapa katika hilo.
Tarehe 4 ndio uzinduzi ulianza. Ilikupa taswira gani ya huko mbeleni namna hali itakavyokuwa?
Mimi niseme namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwamba tumekuja na ajenda, tumeipeleka katika umma, mapokeo yalikuwa makubwa. Nyie ni mashahidi. Katika muda mchache sana mkoa wetu unaanza kupendeza. Kwa hiyo siku ile ya tarehe 4 niliona wananchi kila nilipata taarifa kila mitaa walifanya usafi. Na ile ilitokana na kwamba nilikutana na wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa ambao hawa ndo wahusika wa kuhamasisha ili zoezi kule, kwamba kila mtendaji wa mtaa apeleke taarifa kwa mkurugenzi namna watu walivyofanya usafi katika mtaa wake. Kwa hiyo hata mimi ambaye nilihusika tu kwenda pale Karimjee na kufanya usafi kwenye bichi huku Aga Khan, tukaja Ocean Road mpaka kwenda Karimjee, tulikuwa wengi kiasi kwamba hata kieneo chenyewe tulichofanyia usafi kaonekana kidogo, kwa sababu watu walikuja kwa wingi. Lakini nyie ni mashahidi. Mheshimiwa Rais mwenyewe amepokea pongezi kwa marais ambao walikuwa akija wanaiona Dar es Salaam kuanzia airport kuna vibanda mpaka unakuja mjini. Walikuwa hawajaona namna ambavyo barabara zimependezeshwa, garden, vyuma vimepigwa rangi, minyororo na zoezi ambalo linaendelea. Kwa hiyo mimi napata nguvu kwamba zoezi lilifanikiwa kwa sababu tumejaribu tu ule uzinduzi, tayari mapokeo na muonekano wa mkoa wetu kubadilika mpaka marais. Mimi sisemi, baadhi ya watu tulikuwa tunapokea tunawasindikiza, wanasema kweli Dar es Salaam imebadilika.
Mkuu wa mkoa, unajua vijana wengi wanakufuatilia na katika uzinduzi huu wa kampeni ulitumia wasanii kama watu ambao wanatoa hamasa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Ulipata changamoto gani hasa? Maanake kulikuwa kuna taarifa kwamba mmoja ya msanii mkubwa hakutaka kushiriki kwenye mchakato wenyewe. Hebu kwa sababu wakati pia nakuja kwenye kipindi kuna mmoja akasema hebu muulize mkuu wa mkoa kwamba nini kilitokea hasa.
Wasanii wako wengi na wote na wahitaji. Hiyo niseme ndo general statement ya kwanza. Wasanii wako wengi na watu ambao wana ushawishi kama wasanii wako wengi. Kwa hiyo unafika mahali unasema basi kwa niaba yao. Kwa niaba yao nikasema basi, na nilikuwa najua kuna msuguano mkubwa sana katika haya makundi. Unakuta labda wasanii wale wanaoimba, unakuta kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize. Sasa mimi nikasema hawa vijana malumbano yao, kwa nini siwalete pamoja ni wakasahau tofauti zao tufanye usafi? Ndio ilikuwa idea yangu. Kwamba hayo makambi kambi hayo na wapambe pambe na nini, hata na wapambe wao wote wakutane tufanye usafi. Kwa hiyo kama kiongozi niliona hilo, yani naelewa hiyo na kila mtu anajua kwamba alipo Harmonize basi Diamond anaweza asiwepo au Alikiba. Kwa hiyo nikasema hawa ni wana Dar es Salaam, niwalete pamoja waondoe tofauti zao tufanye usafi. Kwa hiyo nilitoa mwaliko. Nikatoa mwaliko kwamba njoeni. Kwa waliojitokeza, maana unaambiwa kupewa mwaliko ni jambo moja, lakini kuhudhuria ni jambo. Kwa hiyo ndo ile wakajitokeza Harmonize na Alikiba. Wakaja kwenye uzinduzi wa ule mkakati. Kwa hiyo yeye Diamond ndo hakuonekana. Kwa hiyo hilo mimi sikuona issue.
Na ilionekana ulisikitishwa na jambo hilo.
Yani kwa sababu kilichokuwa kilichonisikitisha wakati ule ni kwamba Alikiba mimi sikuongea naye, nilimpa tu barua. Harmonize nilimpa tu barua. Yeye Diamond niliongea naye kabisa.
Na akanihakikishia kwamba atakuja. Sasa alafu wewe utajisikiaje kwa mfano? Sasa yameshapita lakini na yameshapita na kampeni inaendelea na yeye naamini tutashirikiana naye huko mbeleni.
Na hili alijaathiri kwa vyovyote vile kampeni yako hii kuweza kufanikiwa?
Yani Diamond ndo asababishe kampeni isifanikiwe? Hapana. Yeye mwenyewe atafanya usafi kwenye eneo lake na atawashawishi wenzake kufanya huko. Kwa hiyo mpango ni wana Dar es Salaam wote, hawezi kuharibu mtu mmoja.
Sawa sawa.
Sawa.
Mkuu wa mkoa, kumekuwa na changamoto katika siku kadhaa zilizopita ya maji katika maeneo mengi, lakini hasa Dar es Salaam.
Ndio.
Baada ya mvua kunyesha siku mbili tatu hivi changamoto inaonekana kupungua, lakini bado ipo. Unatekeleza mpango huu mkubwa. Hili haulitazami kama changamoto ambayo inaweza kwa namna moja ama nyingine ikakwamisha?
Mimi niseme kwamba tumekuwa na changamoto ya maji. Na changamoto ya maji si tu katika maji, kwa maana maji ya kunywa, imeathiri pia umeme katika maeneo mbalimbali. Maana yake jawabu ni kwamba vyanzo vya maji yetu ni mvua. Kwa hiyo tatizo lililojitokeza ni la ukame. Tulitarajia kwamba mvua za vuli zingenyesha kama inavyotakiwa mwezi wa 10, 11, na bahati nzuri mimi nimewahi kuwa naibu waziri wa maji. Kwa hiyo naelewa vizuri sekta ya maji, naelewa vyanzo vya maji. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam maana yake tuna vyanzo vikubwa viwili. Ruvu Juu, maana yake unapoongelea Ruvu Juu ni pale baada ya Mlandizi, na Ruvu Chini ni huku unapopitia Bagamoyo. Na sehemu kubwa inayozalisha maji mengi ni huku Ruvu Chini. Kwa hiyo maji yalipopungua, kwa maana katika hivi vyanzo, kwa vyovyote iliathiri sana upatikanaji wa maji kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi na kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wa wananchi wakiwemo mamea tulifanya ziara ya kufika katika vyanzo vyote viwili. Tulithibitisha kwamba kuna tatizo, upungufu mkubwa wa maji ambayo ilikuwa ni lita milioni 70 kwa siku. Kwa sababu hiyo tukawa sasa tunaomba tuseme tuombe mvua inyeshe. Kwa hiyo kulifanyika operation ya kuzibuazibua baadhi ya watu waliojiunganishia maji huko kwenye mashamba ambayo ilileta angalau haueni, lakini mvua hizi za sasa ambazo zimeendelea kunyesha angalau ule mgao ule mkali wa mara wa kwanza sio hivyo. Kwa hiyo tutarajie mabadiliko makubwa kadri mvua zinavyoendelea kunyesha. Kwa hiyo hakuna kosa la serikali, hakuna kosa la kibinadamu. Hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwamba hakuna mtu anaweza akashindana na Mungu. Ndio maana kuna Mungu anasema leo hapa panyeshe, hawa wapate jua. Kwa hiyo tufike tuwe waelewa kwamba chanzo cha maji ni nini. Chanzo cha maji ni mvua kwa kiasi kikubwa, na mvua ndizo zinazochangia kupata maji mengi katika vyanzo vyetu. Kwa hiyo kama mvua zimechelewa, basi itatokea hilo tatizo, lakini na imani kubwa kadri tunavyoona mvua zinanyesha, basi kutakuwa na mabadiliko makubwa.
Yapo baadhi ya maeneo kwa Dar es Salaam, mvua ikinyesha mitaro inakuwa inaziba, maji yanakuwa hayapiti. Nini mipango yenu katika hili na unalitazama vipi?
Mimi niseme tu kwamba maelezo ya mwisho yalikuwa kwamba tunahitaji mvua. Alafu mvua wakati huo ikinyesha pia kuna matatizo. Matatizo yake kwa Dar es Salaam. Mimi niseme tu kwamba inajulikana maeneo mengi kadri miaka inavyoenda kunakuwa na mabadiliko, si kama zamani. Unaona kumekuwepo angalau na ujenzi wa mifereji mingi mingi. Kadri hela zinavyopatikana inapunguza maeneo ambayo watu wengi walikuwa na mafuriko. Hata sasa ukienda huko Basiaya ni shida. Lakini kuna mpango mkubwa Wa kudili na mafuriko katika kata ya Mbweni na Bunju, na fedha ziko tayari. Na mradi ya DMDP ambayo imeandaliwa ni itaendelea kushughulikia tatizo hilo la mafuriko mara kwa mara, mvua zikinyesha kidogo tu. Na hata Jangwani kama sasa daraja halijajengwa, utasikia kuna kesho na kesho kutwa umeambiwa hakupitiki. Kwa hiyo serikali imeliona hilo. Fedha Mheshimiwa Rais ameendelea kuzitafuta na kuidhinisha. Tunao mpango wa DMDP awamu ya pili ambao utakwenda kusaidia sana kudili na maeneo mengi ambayo kujenga mifereji mingi zaidi, lakini pia ameelekeza na manispaa zetu zina fedha waweze kutenga fedha katika kujiondoa katika tatizo hilo la mafuriko, kujenga mifereji mingi zaidi. Huko Mwananyamala kulikuwa na shida miaka mingi, lakini leo unaona Bwawani kule kuna mabadiliko baada ya kujenga mitaro mingi. Kwa hiyo hata pale Jangwani kuna mpango mkubwa wa kujenga daraja kubwa, lakini pili kudhibiti mafuriko, kwa maana maji yanakotoka kule ile kasi yake itapunguzwa na yapite yakiwa yasiwe na athari. Kwa hiyo ni tatizo la muda mrefu, lakini serikali imeendelea kushughulikia kadri upatikanaji wa fedha, na naamini mwaka huu unaoanza kuanzia Januari fedha zitaanza kupatikana za DMDP awamu nyingine ili kuendelea kushughulika na matatizo ya mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam.
Ni maeneo gani pamoja na jitihada hizi za kampeni ya kuweka jiji safi ambayo bado kuna changamoto mmeona za kusafisha jiji, na nini shida hasa?
Mimi niseme shida kila jambo lina changamoto yake, lakini kubwa nianze na mindset ya watu wenyewe. Unajua, nimesema kwamba kufanya usafi ni kuondoa kilichosababisha uchafu. Kwa hiyo leo mtu anaweza akasema naomba chipsi, alafu akafungiwa kwenye foil paper, akaingia kwenye gari akala, anataka kusinzia anatupa. Mtu kanunua mwindi na gunzi lake anakula, anaona dustbin pale anatupa. Mtu anaona kuna vyuma vimeweka vizuri na minyororo, anaenda anachukua vyuma, anatoa, anakata minyororo, anapeleka kwenye mbwa wake kumfungia mbwa wake au kitu chochote. Kwa hiyo lazima watu wabadilike kwamba kwa hii swala la usafi ni la kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukifanya usafi, lakini pia maeneo yote tupa takataka katika eneo husika. Tumeweka dustbin, na ukienda mjini kwa kweli ni nyingi mno, na hata kwenye magari tunataka wawe na dustbin. Kwa hiyo hilo kwanza, kuwabadilisha watu. Hivi kwa mfano mimi nimeona juzi naenda airport, kumeshawekwa vyuma na minyororo, mtu anaruka mnyororo anatembea kutokea Vingunguti anaelekea airport na amebeba biashara, anakanyaga garden. Sio ustaarabu. Kwa hiyo unaweza kuona mtu yani unamuona kabisa kwamba amekaa hapa ni garden, kwa mfano pale Posta, basi kuna maua amewekwa, ameweka mguu kukanyaga maua. Kwa hiyo lazima tubadilike. Kwa hiyo hilo mimi naliona ndo mkubwa kwamba changamoto ni kubadilisha mindset ya watu kuelekea kuelewa swala la usafi likoje. Lakini la pili ambalo tunaendelea kulishughulikia ni usafi umefanyika, takataka zisikae muda mrefu. Maana hiyo sasa wananchi umewahamasisha wafanye usafi, alafu kwenye mtaa wao kuna kizimba wanaweka, alafu tena imegeuka kuwa changamoto. Lakini la tatu, kuna hao watu wanaonunua makopo haya manini sijui chupa hizi, hao nao wamejifanyia madampo mjini. Yaani sisi tunafanya usafi, wao wana himaya zao. Kwa mfano ukipita hapa ukitoka hapo Magomeni unataka kuja Mkwajuni, nimeangalia pembeni lundo la takataka. Lile sio la mtu kuja kusomba, ni mtu kajitengenezea himaya yake na machupa yake. Kwa hiyo inaleta hao wote nawataka kwa kweli wasitukwamishe, watafute maeneo mengine. Yaani uwezi wewe ukajitengenezea himaya yako kama mimi nakusanya makopo chupa nimekaa hapa unatuwekea lundo, hazizolewi, ni za kwako, unaendelea kufanya sorting. Ni bora ukafanye Sehemu nyingine, sio kwenye uso wa barabara. Nenda pale Chang'ombe, barabara kubwa, kulia hivi pale junction, pembeni hivi unamuona mtu kajikusanyia anakusanya machupa kaweka limlima, lakini haji mtu kuja kuzisomba zile, mtu kaweka yeye mwenyewe, ni eneo lake, yani sio eneo lake, kajiamulia tu. Sasa watu kama wale nao wanatukwamisha, ni changamoto. Na kupitia kipindi hiki wanielewe tu kwamba kwa kweli kusanyeni chupa zenu nyumbani kwenu au kwenye eneo ambalo unaliona uko pembezoni ambalo halitusababishi sisi kuwa na mandhari ya uchafu. Lakini kuna gereji bubu, kuna hawa watu waliopaki magari, ukienda Tandale humu, yani mtu gari lake bovu wameliweka barabarani, wameyapanga kabisa. Kwa nini uweke magari hayo mabovu barabarani? Chukua gari lako, kuna kuuza scraper, kauze. Nenda kule mjini kuna watu kauze, au lichukue livute liwegeshe nyumbani kwako, lakini mandhari ile unaiharibu ukiweka mbele ya barabara. Yes.
Kulikuwa na mpango wa kutengeneza maeneo maalum ya usafi, smart areas za Dar es Salaam. Kwa hapa status ikoje? Mmefanikiwa vipi katika hili na sasa inakuwa ni ya mkoa mzima?
Mimi niseme tu ni kwamba kubwa tunaangalia mandhari kwamba hivi unatoka katika hizi barabara kubwa ambazo ndo uso wetu. Kwa mfano unasema natoka airport naenda mjini, natoka Buguruni na kwenda Kijazi, natoka sijui mjini naenda Mwenge paka nafika Tegeta. Ni barabara, mimi ni barabara kubwa ambazo zinatoa taswira ya mkoa wetu. Leo ukienda Mwenge pale ukapiga picha, kwa watu waliokaa miaka 10 Mwenge nyuma wanasema sio kweli, lakini Mwenge. Mlimani City ukienda maeneo ukajipiga picha leo mtu aamini. Kwa hiyo sisi tunataka kwamba hatuchagui sema, mimi ningesema maeneo mengi yenye kutoa sura yetu katika mkoa wetu, mabarabara haya kuingia na kutoka yatoe taswira ya mji ambao umependeza. Na vipo vieneo ambavyo tunasema tutaendelea kuweka maeneo ya watu kupumzika, tutatengeneza garden nzuri na vivutio vizuri. Na maeneo hayo basi watu wakienda, kama ni maharusi, kama ni nani, mmekaa hapo, ni maeneo yanayojitambulisha kwamba hapa ni maeneo ya kupumzikia, mnaweza mkapiga na picha. Lakini tungependa maeneo yote ambayo yanapita ni barabara za utambulisho katika mitaa yetu, katika mkoa wetu, zote zipendeze. Na nafurahi background yetu huku inaonyesha jiji la Dar es Salaam. Ila hii ni ya zamani, mngepiga sasa ingependeza zaidi.
Tutaiweka ya sasa.
Nimeagiza katika watu mjini wenye nyumba nyingi sana ni National Housing. Lakini angalieni picha za huku mtagundua nyumba za National Housing ziko wapi. Wapige rangi. Wao zimekuwa za zamani na wajapiga rangi. Utaona tu
Kwa unawaambia watu wa National Housing wapige?
rangi. Nishasema leo, nasema mara ya 4. Wao ndio ni majengo mengi sana ambao sasa hayo ndio unaona barabara kuu hivi. Kwa mfano unapita tu kwa mfano BBTT hapa, unaona kabisa majengo ya National Housing. La sasa mji unapendeza, lakini wao wapige rangi.
Kwa nini licha ya kuambia mara zote hizo lakini bado hawajapiga?
Wako kwenye budget. Watakuwa wanaweka budget, hawezi tu kusema ni jambo la siku moja, lakini wamenielewa. Wao ndio wenye nyumba nyingi. Ukipita Upanga, barabara nzuri, lakini majumba mengi ni ya National Housing. Wapige rangi.
Sawa sawa.
Mkuu wa mkoa uligusia pale changamoto zingine ambazo watu kama kutupa taka ovyo na vitu kama hivyo, na tumeshuhudia baadhi ya maeneo wakiwa wanaweka utaratibu kama wa kupiga fine. Kwa hapa Dar es Salaam kuna mkakati wowote wa namna hiyo ambao umepanga?
Mimi ni wakati nazindua mpango huu, mimi mpaka nafika hapa nimekuwa mkuu wa mkoa mitatu, kwa hiyo mkoa wa 4. Nilikuwa Kilimanjaro. Kwa hiyo Kilimanjaro mnaoisikia inapendeza, yenye usafi, Ime good luck atanielewa. Kule bwana wenzetu wako mbali. Toka zamani waliweka sheria, mtu huwezi kumuona pale mjini mtu kweli sio afanye kitu gani, wana sheria wanasimamia.
Hata kutema mate.
Na mimi nilipoenda nili maintain hiyo kitu, na watu wa kule wakawa pale mjini ni waelewa kabisa. Yaani hata mtoto mdogo anakuwa anaelewa kabisa kwamba hutakiwi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda Mbeya. Mbeya nimefanya jitihada kubwa sana pale Mbeya katika kujitahidi katika majiji ya baadaye yaliyosemwa kwamba yanaongoza kwa usafi, nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Baada ya hapo nikaenda Katavi na hatimaye nimekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo sheria hizi ukiziangalia kila halmashauri. Kwa hiyo tunapoongelea Kilimanjaro maana yake ni Moshi. Kwa hiyo manispaa ile ya Moshi wana sheria hizo za kudhibiti utupaji wa taka. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam naamini sheria hizo zipo. Hivi mtu anawezaje kujenga kwenye mtaro? Mtu anawezaje kufanya biashara kwenye road reserve? Maana yake sheria zile zipo, na mtu akiziba tu njia atembea kwa miguu anatakiwa kupigwa faini ya shilingi 300,000 au kifungo kisichozidi mwaka mmoja. Road reserve, kuziba njia hizo. Kwa hiyo kulikuwa na ulegevu wa kusimamia sheria. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba manispaa zote zisimamie sheria, lakini pia kama hamna sheria za kudhibiti biashara holela, basi sheria hizo zitungwe. Lakini kikubwa, tusiende kukimbilia kutekeleza kama hivi tunavyotoa elimu. Kwa mfano hivi, kwa nini wamachinga wa zoezi limeenda vizuri? Yaani tulikuwa na gari linapita asubuhi, mchana, usiku kutangaza tu. Jamani, kufika tarehe fulani muwe mmeondoka. Watu wanafika wanaelewa. Kwa hiyo ukifika tu kukawa kwamba wakazisoma zile sheria zipo. Kwa hiyo kuna swala muda sasa kwamba tulikuwa tusimamii, itolewe muda wa elimu. Jamani, kutupa takataka sasa ni marufuku, mtapigwa faini na tunatoa muda wa fulani, kila mtu awe ameelewa. Kwa hiyo watu watahamasika, wataelewa, na hakuna kitu kikubwa kama kutoa elimu.
Sasa mkuu wa mkoa, watu wanasema miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa ni changamoto pia ni maeneo mengi kwa asilimia kubwa ya Dar es Salaam kutokupangiliwa vizuri, kwa maana ya taratibu zile za mipango miji, nyumba nyingi zinaonekana kurundikana kiasi kwamba hata wakati fulani kufikika magari yale ya kuchukua taka na vitu kama hivyo inakuwa ni ngumu. Hili huu mpango wako unakwenda vipi sambamba na utaratibu wa mipango miji, labda kuja na idea mpya ya kuipangilia vizuri Dar es Salaam?
Mimi niseme tu kwamba ni kweli swala hili kwamba Dar es Salaam haijawahi kuwa na master plan kwa muda mrefu. Na juzi wakati Mheshimiwa Rais anashuhudia utiaji wa saini, nilidokeza kwamba tunaendelea kuifanya Dar es Salaam iwe safi, na ninayo ahadi ya kukabidhiwa master plan na Waziri Lukuvi. Na ni kweli jana rasmi tumekabidhiwa master plan ya mkoa wa Dar es Salaam ya mwaka 2016 walioanzia kazi, itaenda mpaka mwaka 2036. Ni master plan ya miaka 20. Na master plan ile itatusaidia sana katika kupanga mji vizuri. Lakini master plan ile wadau wakubwa ni manispaa. Kwa hiyo maelekezo ni kwamba master plan ile ikajadiliwe na ikibidi iboreshwe, kwa sababu wenye mamlaka ya kupanga ni kila manispaa. Lakini wizara imetusaidia kutuonyesha kwamba Dar es Salaam ni kwa vipi haijapangika. Na tumeambiwa katika utafiti ule kila eneo mtu alilojenga 20% ya eneo limeachwa.
Kwa hiyo fikiria 20% ya kila mtu aliyejenga. Ndio maana Dar es Salaam ikaonekana kama imejaa. Kwa hiyo ni kwamba utumiaji wa eneo, hatujatumia maeneo yetu vizuri kujenga. Kwa hiyo na kwa mfano labda unaambiwa Manzese. Kwa hiyo ilikuwa kwamba watu wajenge tu, wamejenga wamejenga. Kwa hiyo ukijenga gorofa unaonekana huyu naye kwa nini anajenga ili gorofa? Hapa kweli panatakiwa gorofa mbili. Kwa hiyo sasa mpango ule unaeleza kwamba eneo gani pajengwe nini. Ehe, eneo gani sasa ni viwanda lakini kuna makazi. Kwa hiyo wenye kutaka kuwekeza wanao uwezo wa kuwanunua hao watu, eneo hilo ni ruksa. Sio kwamba naenda kujenga kiwanda Mabwepande. Ambia mbona kuna makazi? Ambia ndio, kwa mpango labda inaruhusiwa kuwa na kiwanda Mabwepande, kwa hiyo unatakiwa wanunue wale watu, weka kiwanda chako. Maana yake mpango huu sio kwamba serikali inakuja sasa kusema nyie hapa muondoke ndio eneo la viwanda. Hapana, ni fursa sasa ya nyinyi kukubaliana na wawekezaji na wale waliokuwa wanatamani niweke labda kiwanda changu sehemu fulani, lakini unaonekana ni makazi, kumbe mpango unaonyesha ni kiwanda unaweza kuweka. Maana yake kazi yako wewe ni kwenda kuongea na wale, upate eneo, uwanunue, mkubaliane, uweke kiwanda. Kwa hiyo ni kwamba sasa hata ujengaji, niwape mfano na ili tulilisikia jana pale Magomeni Kota, kuna wakazi walikuwa wako scattered, wamejengewa nyumba zile ndogo ndogo. Eneo walitumia eneo kubwa sana kwa accommodate watu 562, 64. Lakini serikali baada ya kuwajengea ilivyo sasa, yani wameenda kuweka kwenye eneo dogo na kwa nyumba nzuri, lakini eneo kubwa limebaki ambao mnaweza mkafanya matumizi mengine. Inatuonyesha namna ya kutumia eneo dogo kupata kujenga, kupata familia nyingi. Kwa hiyo mpango huu unakwenda kuondoa changamoto ya makazi holela. La pili, kubadilisha mijengo yetu. Watu wa Masaki wataambiwa bwana, mnatakiwa mjenge hivi, gorofa sasa zitakuwa hivi. Unaweza ukapewa mpaka kiwanja cha juu. Watu wa sehemu fulani mtajenga iwe hivi. Kwa hiyo niseme tu kwamba huu mpango kabambe, master plan, unakwenda kutusaidia wakati tukifanya jitihada za kupendezesha Dar es Salaam, na master plan inaenda kuchagiza kuipanga Dar es Salaam vizuri.
Naam, tumeshuhudia hilo pia wakati Rais Samia Suluhu Hassan wakati fulani anazungumza, alikupongeza kwa kufanikisha masuala mbalimbali ya usafi. Hebu tujikumbushe, alafu tutakuwa na swali la kumuuliza mkuu wa mkoa.
Dar es Salaam safi oye! Nikupe salamu zako hapa baada ya kumaliza sherehe za miaka 60 ya uhuru. Nilionana na viongozi waliokuja mmoja mmoja na wote wametoa pongezi kwa usafi wa Dar es Salaam. Sasa usiharibikie upevuni, hakikisha jiji linabaki hivyo. Na kwa wakuu wa mikoa mlokuwepo wa majiji na miji, nanyi pia hakikisha.
Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Tanzania. Ulipata pongezi na mimi nilikuwa naangalia takwimu majiji ambayo yanaongoza kwa usafi Afrika. Kigali inaongoza. Nikajaribu kutafuta Dar es Salaam pale, nikaona vyanzo baadhi vimeiweka Dar es Salaam nafasi ya 6, lakini kwenye 10 bora kwenye vyanzo vingi vinahitaji Dar es Salaam. Mabadiliko yanaonekana. Na unapopata pongezi kama hizi inakupa changamoto gani katika kuendelea na mkakati wako huu?
La kwanza katika uongozi, kwanza mimi niliona nilifanya uthubutu. Ukishafanya uthubutu alafu jambo likaenda vibaya, maana yake umekosea. Lakini ukifanya uthubutu jambo likaenda vizuri, yani ni mwanafunzi umepewa useme hesabu hii mimi hii naiweza, na ukafanya na ukampelekea mwalimu akakusaishia akasema vema, inakupa nguvu sana. Kwa hiyo kwangu mimi Rais alipotokea kwa mpango kwamba nimethubutu na umefanikiwa na rais anakupongeza, kwangu mimi nilinipa nguvu kubwa. Lakini pia kama kiongozi na mlezi alitahadharisha kwamba pamoja na sifa hizi, alitumia neno la kwamba kama usibweteke, isiwe jambo la zimamoto, alafu mkaishia katikati mkapotea. Kwa hiyo kwangu mimi nilipata faraja, kunitia nguvu, lakini pia angalizo kwamba angependa kuona jambo hili linaendelea. Kwa hiyo ndo maana niko hapa, jambo hili liendelee, na nitakuwa tena na kikao cha watendaji wa mitaa tena wote na wakata kuweka mkakati wa mwisho ambao sasa tunasema huu maana mimi sasa nataka nawawekea mekanizmu fulani ya kuweza kujua kila mtaa kweli wamefanya usafi wa mwisho wa mwezi na hali ikoje. Kwa hiyo mimi nilipokea pongezi ni si za Amos Makala, tulipewa wana Dar es Salaam wote, kwa sababu mwisho yote ni sisi viongozi, walilolifanikisha ni wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupongeza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo nyinyi wenyewe mliotoa elimu na vyombo vya habari, tukafanikisha jambo hili. Sasa Rais anatuomba Dar es Salaam tusibweteke, tuendelee kumuonyesha mkoa wetu unapendeza na kuwa na mkakati endelevu wa usafi.
Mkuu wa mkoa, hili linakwenda vipi sambamba na la upandaji wa miti? Manake kipindi cha kiangazi joto likipiga Dar es Salaam, joto jua lile la utosi inakuwa kama ndio linakumulika wewe, kwa sababu maeneo mengi hayana miti. Hili linakwenda vipi sambamba na kwa sababu zimekuwepo kampeni hizi za kupanda miti kipindi cha nyuma, baadaye zikapoa tena. Safari hii mnawaza vipi kulibeba hili na lenyewe?
Mimi nilisema kwamba kampeni mpaka natoka na huu mpango ni kwamba nimefanya research ya kutosha. Ndio maana nilisema mapema kwa nini kampeni zingine zilifeli. Na sisi tunasema hii ni kampeni endelevu, yani hatupoi. Kwa lugha ya mjini hatupoi. Kwa hiyo component ya kampeni ya usafi, mkakati huu wa usafi una mambo 7 niliyoyasema. Yaani mojawapo lipo la upandaji miti na uboreshaji wa bustani. Kwa hiyo ni mpango ambao tumewagaia kila watu. Nimefurahi shule za msingi kama 2 3 nimeona kwenye TV wanasema wanaunga mkono kampeni ya mkuu wa mkoa na tumepanda miti safi. Kwa hiyo sisi hilo limo katika swala la kupanda miti na kuboresha garden. Na nataka nikuhakikishie, wewe pita tu kwenye hizi barabara sasa hivi utaona mijani ilikuwa ikiota katikati ile, yani hakueleweki. Sasa sisi tunataka muda wote kama ulivyo uwanja wa Taifa unavyotunzwa. Unapitisha muda wote, wale wanaohusika wafanye usafi, wazoe, nyasi zimekatwa vizuri, zinapendeza, garden zinatunzwa vizuri, na kuna watu wanalipwa hela, wana mikataba. Kwa hiyo huo ulegevu haupo tena. Kwa hiyo swala la kupanda miti tutaendelea kupanda na tutahamasisha kila watu kupanda miti ya kivuli, miti mizuri ya kupendezesha. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua. Unajua kwenu huko Moshi kukata mti kwa sababu ilikuwa inaonekana sasa Moshi na kutakuja kuwa na kama jangwa.
Ndio.
Kampeni ya kupanda miti ikawepo, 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 halafu kuukata ule mti mpaka ukatoe taarifa kwamba bwana, naomba nikate mti wangu.
Mti wangu
Ipo hiyo. Na wale watu wa kule, yani ukiwa mkuu wa mkoa, mtu akisikia ile wanaita chainsaw inalia tu, utapigiwa simu, jirani anakata mti.
chainsaw ile ina rangi
Yani wale kule wako mbali sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba na huku tutafikisha hamasa, si kwa maana ya kudhibiti watu kukata miti, lakini ile kupenda tu kwamba bwana, tupande miti, eneo langu ili nipande mti mzuri wa kivuli, tupande miti mingi zaidi. Hilo iko kwenye mpango wetu wa
Inakwenda sambamba.
Mkuu wa mkoa, wakati tunamalizia, nini wito wako kwa wana Dar es Salaam?
Mimi niseme kwanza ni washukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kupokea kampeni hii ya usafi iliyobeba kauli mbiu ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Niseme tu kwamba mkoa wetu huu ni mkoa mkubwa, watalii wanaingia na kutoka, ndo jicho, ndo lango. Dar es Salaam kama inavyotajwa Kigali, wapi, basi na sisi tuwe hivyo. Mtu akifika hapa aseme kweli mkoa huu ni msafi. Ukishafanya usafi hata magonjwa ya mlipuko hayatatupata. Kwa hiyo usafi hufanyi kwa kumridhisha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mtendaji wa mtaa. Ni usafi kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa usafi unaanza na wewe. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuendelee kufanya usafi ule wa wewe mmoja mmoja kwenye kaya yako na ule wa mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 3. Na ufanyaji wa usafi unaweza ukafanya katika eneo lenu. Mmemaliza saa 2 ni ruksa, mmemaliza saa 3 ni ruksa. Kwa hiyo na safari ni tarehe 28 ndio itakuwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi, tukafanye usafi. Lakini nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunatunza mazingira yetu, hatutupi takataka ovyo. Takataka tuzitupe katika maeneo yanayotakiwa, na tutunze hivyo vyuma na minyororo na hizo garden, msipite katikati. Mtu kuruka mnyororo, unatembea katikati, unaharibu majani, mara umeng'oa chuma. Na sasa hivi tunataka kuweka kamera. Maeneo mengi tutaweka kamera. Kwa hiyo utaonekana kwamba nang'oa chuma, nang'oa mnyororo, kwa hiyo tuitunze.
Kuna mtu anatuma ujumbe hapa anasema na takataka pia zichukuliwe kwa wakati.
Na takataka nimeshaagiza wakandarasi, nimeshakutana nao. Tutahakikisha takataka zinazokusanywa zinatolewa kwa wakati.
Maana kuna wengine wanalalamika baadhi ya maeneo zinakaa wiki moja, wiki mbili.
Ni kweli nimeshakutana na wakandarasi, nimewambia kipimo chenu cha nyinyi ni kuhakikisha hakuna kero ya takataka kurundikana. Wanalipwa hela na watimize wajibu wao.
Mkuu wa mkoa, nakushukuru sana kwa kuja, asante sana na kila la heri.
Na mimi niwashukuru sana Azam kwa kweli, napakumbuka ndipo nilipokuja kutangazia mpango na elimu ya kuwapanga wa machinga, na nikasema baada ya zoezi hili mpango utakaofuata ni mpango wa usafi, na leo nimekuja kuongelea hapa, na naomba ushirikiano wenu na vyombo vingine vya habari vyote vitupe ushirikiano.
Ndio. Asante sana. Asante sana, kila la heri mkuu wa mkoa.
Asante sana, asante sana.
Ni Amos Gabriel Makala huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tukizungumza naye hapa kuhusiana na mpango wa kusafisha na kuipendezesha Dar es Salaam. Safisha.
Pendezesha Dar es Salaam.
Asante sana, kila la heri kwenye kampeni hiyo. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo, lakini matangazo haya kumbuka yanaendelea mpaka saa 4 kamili asubuhi. Usiondoke.